Wa ta'wilu alwajibi, na kutafsiri kinachopasa. Fi hadithi, katika hadithi fi raddi shati, katika kumrudisha mbuzi almusarrati, aliyefungwa chuchu au aliyegidwa maziwa, wa huwa sa'u min at-tamri, ambayo ilikuwa ni pishi moja ya tende, bi ayi ta'widhin akhar, kwa kibadala chengine chochote kile, si lazima iwe tende, unaweza ukatoa kitu chengine chochote. Muhimu pale Mtume sallam alitafuta upatanishi, na upatanishi ulionekana kuwa ile tende ilikuwa ni kipusa ya daraja la juu, mtu yoyote ataikubali. Kwa hivyo akaona umalize mzozo kwa kitu ambacho kila mtu anaweza akakikubali. Ni kama vile kesho sikukuu, alafu mgogoro watu unaumaliza kwa mchele basmati. Kila mtu atakubali kumaliza mgogoro kwa mchele nini? Basmati, kwa sababu kesho sikukuu na ndio utahitajika kupikwa. Kwa hivyo akatafuta kitu cha kumaliza mzozo kwa haraka, ndio akahitaji ile tende. Lakini sio lazima iwe tende, chochote kitakachokuwa na thamani kikamaliza mgogoro kinaweza kumaliza mgogoro. Hata nguo ya mtumba ikiwa atairidhia mtu, koti pengine siku za mvua hizi raincoat akapewa, sasa basi litamaliza mgogoro. Lianna almaqsuda raddu mithli ma atlafa au utlifa, ndio bora kurudisha mfano kilichoharibiwa au qimatu au thamani yake. Kwa hivyo pale thamani ni ile pishi ya tende, na pesa inaweza kuwa ni thamani ya kilichoharibiwa. Ndio hapa ninaposema kuwa hawa wanaong'ang'ania baadhi ya mambo wanapata tabu, kwa sababu ukienda kwenye zakatul fitri alafu ukauliza Mtume sallam alitoa mchele, jibu lake hapana. Mtume sallam alitoa ngano, na wakati wake ilitolewa nini? Ngano. Alitoa tende, au wakati wake ilitolewa tende, na ilitolewa maziwa ya mgando, mtindi. Sasa leo kampe mtu zakatul fitri mtindi, ataridhika kweli? Na itakuwa ndio utaratibu. Tende je, kumpeleka tende zakatul fitri? Wale walikuwa tende wanazisonga, zinapikwa, zinaliwa siku ya sikukuu kwa utaratibu wake maalum. Sisi kwa tujue tende inasongwa, inatolewa kokwa, inatolewa na baadhi ya viungo, inasongwa, iko tende ya kusonga, inaliwa kwa maziwa. Sasa sisi hatuna mapishi hayo, kwa hivyo huwezi kuchukua hivyo, utakwenda kwenye mchele. Na ziko sehemu nataka nikwambie mimi katika hii Afrika, wala si mbali sana, unga wa muhogo. Siku ya sikukuu asubuhi watu wanakula ugali wa muhogo kwa chukuchuku, kwa mchuzi asubuhi, na inakuwa ni zakatul fitri safi kabisa. Nani ukampe unga muhogo hapa zakatul fitri atakaye ukubali? Kila mmoja na utaratibu wake. Wengine wanakula mikate zaidi, chapati na nini. Wengine asubuhi wanakula biriani asubuhi, wakishatoka kuswali linaanguka biriani. Hapa kwetu sisi tunakula biriani asubuhi. Kwa hivyo mazingira yanaweza kuamua vibadala. Wakad yakunu ta'wilu, na inaweza kuwa ta'wilu mahalla nadharin wa khilafin, ni mahala pa mtazamo na mizozo au tofauti za wanazuoni. Mwingine akaliona hivi na mwingine akaliona vile, ikawa msikubaliane jambo moja. Ni moja katika maeneo ambayo yanasababisha wanazuoni wana rai tofauti. Katawili ngauli taala, kama kuitafsiri kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema faman lam yastati fa it'amu 60 miskina, asiyeweza basi alishe maskini wangapi? 60. Zile kafara, sura Mujadila hizo, dhihari hiyo, walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim bi iradati 60 au miskinan wahidan 60 marra, kwamba wanaokusudiwa ni maskini 60 au hata maskini mmoja kwa mara 60. Manake huku kwetu kuwapata maskini 60 ukawalisha si tatizo, kwa sababu nchi zetu zina maskini wengi. Lakini kuna nchi maskini wa kutafuta. Sasa ukimpata mmoja tu katika mji wako ukamlisha mara 60, yani miezi miwili unamlisha tu, itafaa? Au lazima apatikane 60 kwa idadi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, alafu hizo 10 ziwe mara 6. Au ukiwapata 6 katika huo mji maskini wako 6 tu, ukiwalisha wale mara siku 10, sio utapatikana maskini 60? Nini yule yule mmoja, lakini umempeleka mara 10, 6 mara 10, sio 60. Itafaa ifai? Niliulizwa swali hili katika wakati nafanya kipindi fulani kwenye mitandao. Yuko mtu yuko Ulaya, Anasema shekhe, sisi huku wa kumpa zakatul fitri hatuna. Tuko katika mji ambao Waislamu ni kidogo na sote tunajiweza. Ilikuwa Ramadhani. Sasa zakatul fitri tumpelekee nani? Nikamwambia isafirisheni. Tena safirisheni wiki moja kabla ikiwezekana. Zileteni huku kwetu. Nyinyi watu wa huku, mko huko, tuma pesa. Halafu kusisi apatikane mtu imara kuzisimamia ziwafikie wanyonge. Katika hali kama hiyo utaisafirisha zakatul fitri, kwa sababu pale ulipo wewe huna, na si lazima huku kwetu, kokote kule ambako una watu waaminifu na wako wengine maskini utaituma, itafaa. Tumefahamiana vizuri hapo. Sasa hapa ndo tunasema unaweza kufika mahala ukawa hujakuta maskini 60 wa kuwalisha. Je, ukiwakuta hao wachache kama 6, 3, mmoja, ukamlisha siku 60, miezi miwili akapata ofa, miezi miwili anapata misosi tu, hatumii pesa yoyote ile, itafaa. Sasa hiyo ndo taawili tunaoisema kwamba kwa sababu madhumuni ni kulisha maskini 60 hawapo, wapo kidogo, kwa hivyo utakwenda nao kwa hesabu ya namba. Imefahamika. Ajaza al-Hanafiyatu, rai hii wamejuzisha mahanafi, wala mjuzizu Shafi'iyatu, mashafi hawakujuzisha. Sasa ndio yale watu waambie, ikiwa hawajajuzisha afanyeje? Wajibu umeondoka kwa kuwa maskini 60 hawajapatikana, asisafirishe kwa kuwa hapa katika mji wake hakuna maskini. Ndio wakati mwingine nakwambieni Abu Hanifa anatoa solution wakati mwingine. Hapa Abu Hanifa ndo anachomoa vizuri sana Ni kwamba inawezekana ukamlisha maskini mmoja mara 60 au maskini 6 mara 10 kwa kukidhi yale yale yanayotakiwa kwamba 60 maskini. Kwa sababu kama ungalisha maskini 60, sio kila mtu angekula mara moja. Au maskini 6 wa kila mara 10, siku 10 tofauti, utakuwa umetimiza. Kwa hivyo mahanafi wameruhusu, mashafi wamekataza. Mimi nachukua rai ya Hanafi wala siti wasiwasi kabisa, sababu naona ndio solution. Tumeelewana kwenye vipengele hivyo? Zote hizo ni namna ya kuzitafsiri sheria ili ziweze kufanya kazi. Almufassaru, dondoo lilokwisha fasiriwa. Almufassaru lilokwisha fasiriwa huwa madalla ala maanahu, ni lile liloonyesha maana yake, dalalatan akthara wuduha, uonesheo lilokuwa zaidi liko wazi, minan nasi wa dhahiri, kuliko nasi na dhahiri. Idh, kwani la yabqa ma'ahu ihtimalun litawilin, haitobaki pamoja naye kuwezekana kutafsiri. Au hii at-tawili una alif na lam hapo, ina alif na lam Ihtimalu at-tawili, haitabaki pamoja naye uwezekano wa kutafsiriwa, takhsisi na kuhusishwa. Walakinahu, lakini dondo hilo yakbalu naskha, litakubali kufutwa fi ahadi risala, katika zama za utume. Yani akiwepo mtume sallallahu alaihi wasallam, inawezekana baadaye sheria ile ikaja ikafutwa. Lakini baada ya kufa mtume, uwezekano wa sheria yote ya Kiislamu kufutwa haupo tena. Sheria zilizothibitika zimethibitika na zilizofutwa zimefutwa. Mithlu, mfano kauli taala, kauli taala, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fi haddi zina, katika adhabu ya zina, kasema fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, pigeni kila mmoja katika wao mijeledi 100. Wa fi haddi, hiyo ni suratu Nur. Wa fi haddi alqadhfi, na katika adhabu ya mtu aliyemtuhumu mwenzake kisheria kwamba amezini alafu akashindwa kuthibitisha, ndio huyo kadhfu inaitwa. Umekwenda kutoa ushahidi wa uongo, ushahidi ambao haujakamilika, unapigwa wewe. Fajliduhum 80 jalda, wapigeni mijeledi 80. Fa inna kullam min lafdhi, kwani kila moja katika matamko 180, lile la 100 lilotumika kwenye aya ya zina na lile la 80 lilotumika kwenye aya ya kadhfu ni mufassaru, limeshatafsiriwa. Kwa nini? Li'annahu adadun muayyanun, kwa sababu ni idadi maalumu hii, haizidi wala haipungui. Ukisema 100 ni 100, ukisema 80 ni 80. Ndio maana ya namba katika lugha. Maana ya namba ni kuwa ni fixed, kitu kimeshafungwa. Nikikwambia hebu nipe 10,000, maana yake ni kwamba nilivyotaka usinipe chini hapo wala usinipe zaidi ya hapo. Mlipe huyo shilingi 1000, yani usimpe chini ya 1000 wala usimpe zaidi ya nini. Ukimpa chini ya 1000 atalalamika, Bosi kasema unipe 1000. Na ukimpa zaidi ya 1000 kwa bosi, kwa nini nilikwambia umpe zaidi ya 1000, utalipa wewe hizo za nyongeza. Mimi nimekwambia 1000. Kwa hivyo siku zote namba inafunga. Haitaki ziada wala haitaki upungufu. Na ndio maana sisi Waislamu ukisali adhuhuri raka 5 itakuwa sala yako batil. Na ukisali raka 3 pia sala yako itakuwa ni nini? Batil, kwa sababu adadi rakaati ni 4 katika dhuhuri. Kwa msafiri anaweza akapunguza akasali 2. Kwa hivyo ni fixed. Magharibi ukisali 2 itakuwa batil na ukisali 4 itakuwa batil. Ibaki pale pale 3. Kwa sababu namba kazi yake kufunga. Kwa hivyo aliposema 100 jalda basi ni mjeledi 100. Isiongezwe, isipunguzwe. Na pale aliposema 80 jalda ni 80, isiongezwe, isipunguzwe. Kwa hivyo ni mufassal. Wal adadu muayyan la yahtamilu ziyada wala naqs. Na idadi iliyoainishwa basi haiwezekani kabisa kuwa na ziada wala kuwa na upungufu. Kwa hivyo hiyo nayo ni mufassar, haina haja ya kutafsiriwa vinginevyo, ishajitafsiri yenyewe kwa mujibu wa idadi iliyokuwa imetajwa. Wa qawluhu subhanahu waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffatan, fa inna kalimata kaffatan tamfi ihtimala takhsisi, inakataa uwezekano wa kuhusisha. Neno kafa manake wote au kwa pamoja. Mjadala huko kwamba piganeni na makafiri kafatan, mkiwa nyinyi wamoja au wale makafiri wote kwa pamoja wapigeni. Ile kafatan ni hali yenu nyinyi au hali ya makafiri? Ndio mjadala wa kinahau hapo. Lile neno kafatan itakuwa nini? Sasa ukasema faqatilul mushrikina, kuna wau ya fa'il ya faqatilu nyinyi, almushrikina maf'ulun bihi. Sasa kafatan wakiwa wao pamoja au mkiwa nyinyi pamoja, yani piganeni na makafiri kwa umoja wenu au wapigeni makafiri kwa umoja wao. Ipi inatiliwa nguvu? Nakuulizeni nyinyi, si wasomi mliopo hapa,
Wapigeni makafiri kwa umoja wenu.
kwa umoja wenu, sio kwa umoja wao.
Umoja wenu nyinyi Waislamu.
Haya ndio naitilia nguvu hivi. Mwingine anasema vipi? Hiyo kafata ni umoja wenu nyie au umoja wao? Umoja wenu nyie bwana, kwa sababu nyie ndio wapiganaji, ndio mnaoamua. Wasisuesue wengine wakawa wanataka, wengine hawataki. Kwa hivyo rajihi ni hali yenu nyie Waislamu, Wapigeni kwa umoja wenu, kwa sababu mbele kasema kama yuqatilunakum kafatan, kama wanapokupeni nyinyi kwa umoja wao. Inawezekana kwamba vile vile wapigeni wote kama wanaopigeni nyote, hawatofautishi, zinahtamil. Lakini yenye nguvu ni hiyo, kwa sababu ndio mazungumzo. Ala kula hali, lakini somo letu ni hilo neno kafatan, kwamba halitofautishi sasa baina hawa na wale. Ule wajibu ni wajibu wa wote kwa pamoja. Kwa hivyo hilo neno ni mufassar, limeshasaidia. Kama pale aliposema wa'tasimu bihablillahi, sasa neno jami'an sasa lishakutieni nyote kwa pamoja, halimtoi mtu. Kwa hivyo hiyo ndo mufassar, lishajifunga kwenye orodha. Waqad yakunu almufassaru mujmalan ghaira mufassalin, na hiyo mufassar inaweza kuwa ni ya jumla, haijapambanuliwa. Yahtaju ila bayani min ash-shar'i, inahitaji tena kubainishwa kutoka kwenye sheria. Yuzilu ijmala, kuondoa ujumla wake. Hatta yasira mufassaran, ili mufassar la yahtamilu tawila, haiwezekani kutafsiriwa vinginevyo. Mithalu, mfano au mithlu alfadhi sala, mfano matamko ya sala, wa zaka na zaka, wal haji na haji, wa riba na riba katika Qur'ani au hadithi. Au dhaha rasulu, kaweka wazi Mtume sallam bibayani, kwa kubainisha kwake, alqauli, kwa kauli, wal fi'li, na vitendo. Faqala ani sala, Mtume akasema kuhusu sala, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Asingeyasema maneno haya Mtume sallam, Waislamu tungekuwa na sala za kila aina, kwa sababu Qur'an inasema tu aqimu salata wa atu zakata, haijaonesha moja kwa moja vipi msali. Sasa kila mtu angechukua anasali anavyoona yeye. Ndio maana siku moja Ahmad kasema vizuri pale kwamba sala ni ile ile moja, ukenda kwa Ibadhi, ukenda kwa Shia, ukenda kwa Sunni, ukenda kwa nani, sala ndio ile ile moja.
Tutofautiana katika mambo madogo madogo tu, yule kafunga mikono, yule kanyanyua, yule kafanyaje, katoa kidole, yule, lakini rakaa, kuinama, kuinuka, kukata yatu, kutoa salamu ndo ile ile. Sala yetu si Waislamu ndo ile ile. Haji mtu akatoa sala nyingine kwamba labda sala yake salamu yake ni kuinamisha kichwa kwenye bega, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Hakuna hiyo. Ile ile sala yetu moja. Tunapishana kwenye vipengele tu vidogo vidogo, lakini sala ni moja. Lakini kama asingefafanua Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswali, akasema sallu kama raitumuni, salini kama mlivyoniona nikiswali. Tungepata watu wanaimba humo. Hey, kisha kuimba sema nishasali mimi naimba. Ataimba mwingine atadhikiri, atasema tayari hiyo ni swala, mwingine ataruka ruka, Mwingine atalalia ubavu tu aseme nishasali. Kila mtu atafanya vyake. Kwa hivyo Mtume sallam kaifasiri ile sala ni nini, akaifanya kwa vitendo, tukaibaini, ikawa sote tuna aina moja ya nini ya sala. Kwa Mtume kasaidia sana kufasiri maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani ambayo wanadamu wangeachiwe vipi wasingefikia kwenye tafsiri moja. Kwa akasema sallu kama raitumuni. Wa anil haji, na kuhusu hija akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Manasik ni ibada za hija. Khudhu anni, chukueni kwangu, msichukue kwa mtu mwingine. Na ndio maana utakuta nayo hija ni moja, na Waislamu wote wanahiji hija hiyo hiyo moja tu, wa madhehebu zote wote, hata Bohora anakwenda kuhiji hiyo hiyo, Isnashi ndio Shia na hiyo hiyo, Ibadhi hiyo, Hanafi hiyo, Shafi hiyo, Maliki, Hanbali, Sunani, Salafi ya Vikanzu, Mwansari Sunna, na nyote mtaiji hiyo hija moja tu. Kuna vipengele vidogo vidogo mle mtapishana, lakini kwa ujumla ndio yale mambo ya Arafa, mambo sijui ya nini, yote ni yale yale ya msingi. Kuchinja nini, yote ni yale yale. Na hili ndio ambalo wanasema tunawapiga bao watu wa imani nyingine, kwa sababu mkusanyiko wetu ni mkubwa mno ule wa Maka pale, mkubwa mno, kwa sababu unachukua madhehebu zote za Kiislamu na ratiba yake ni ile ile. Hakuna mtu mwenye ratiba yake ya hija kwa mimi nakwenda kuhiji kwa ratiba yangu, nyote mnahiji kwa ratiba ile ile ya pale pale. Kwa hivyo time, namna na nini vyote vinakuwa ni vile vile. Angeiachia hii liman istataa ilayhi sabila walillahi ala nasi hijjul baiti, alafu akaiachia tu watu waende kuhiji wanavyotaka wao, ingekuwa kazi. Kwa Mtume sallam akahiji na akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za nini, za hija. Kwa hivyo akaitafsiri ile hija kwa vitendo. Ndio maana tumepata jambo la pamoja kiasi kile. Tumsalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa sababu kafanya kazi kubwa. Wa abana, na akabainisha ahkama zakati, hukumu za zaka, wa ansabaha, na viwango vyake, fi ahaditha mukhtalifa, katika hadithi mbali mbali. Kwenye ngamia akasema, kwenye ng'ombe ndio kuna mjadala, wengine wanamtia kwenye ngamia, wengine wanamweka kwenye upande wa mbuzi, Lakini kwenye mbuzi na kondoo kabainisha, kwenye kilimo kabainisha, kwenye biashara vile vile imekuwa tuna mijadala baina kwamba ingie wapi, lakini inao mlinganisho wake. Kwenye akiba kabainisha, lakini Qur'ani imesema tu waqimu salata wa atu. Ubainishaji mkubwa ameufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitafsiri zaka kama ilivyotajwa kwenye Qur'ani. Wafassala anwa'a riba, akazipambanua aina za riba, wa ahkama, na hukumu zake, bi haditha mutaaddida, kwa hadithi mbalimbali. Qur'ani imesema tu wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Sasa hizi riba ziko vipi, za aina ngapi, za namna yake zote kaja kafafanua Mtume sallam, zikawa mufassar, zimefasiriwa. Wa hadha fi istilahi alhadith, na hili katika mapatano ya zama hizi. Hadithi hapa haikusudiwa hadithi za Mtume, zama hizi, hizi zama zetu ndo hadithi hapa. Istilahi alhadithi, katika mapatano ya zama hizi ya duniani kwenye mambo ya sheria na nini, yusama, inaitwa at-tafsiru tashri'i, tafsiri ya kisheria, tafsiri ya illegal interpretation, tafsiri ya kisheria. Kwa Mtume sallam kafanya tafsiri ya kisheria juu ya maana ya zaka, juu ya maana ya funga. Funga imesaidiwa sana Qur'an, lakini namna ya kuswali, Namna ya kutoa zaka, namna ya kuhiji, hizi kazifanyia tafsiri za kisheria. Ai alladhi masdaruhu shar'u nafsu, ambayo chanzo chake ni sheria yenyewe, kwa sababu anayetafsiri sheria naye awe ni mweka sheria. Kwa hivyo ilipokuwa Qur'ani imeweka sheria ya hija, imeweka sheria ya sala, imeweka sheria ya zaka, na mtume akaja akazitafsiri, basi na mtume naye anaweka sheria, kwa sababu anayetafsiri sheria naye lazima awe mweka nini? Mweka sheria. Nguvu ya kutafsiri sheria haiwezi kutokea kwa mtu wa kawaida, lazima itokee kwa mweka sheria vile vile. Wa hukmu al-mufassar, na hukmu ya kilichokusha tafsiriwa, wujubu al-amali bihi qat'an, kupasa kukifanyia kazi bila shaka yote, kama fusila, kama kilivyopambanuliwa, kama fusila, kama kilivyopambanuliwa. Fe na nasema itiwe dhumma, kama fusila, kama kilivyopambanuliwa. Usiwe tena wewe unatafuta tafsiri nyingine, tafsiri ndiyo ile. Aliposema waqimu salata wa atu zakata, mtume kaonesha namna gani kusimamisha sala na kaonesha namna gani kutoa zaka. Usende na tafsiri zako za kuswali mwenyewe, usende na tafsiri zako za kutoa zaka mwenyewe kwa unavyotaka kufahamu wewe. Ishafasiriwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi. Kwa hivyo wajibu kufanyia kazi kama ilivyofasiriwa, kwa sababu Qur'ani ni sheria na Mtume sallam naye kwa kutafsiri kaweka sheria. Tumeelewana vizuri? Ingawa ukiitafuta sala ndani ya Qur'ani unaweza kuipata, lakini itakuwa ni kuichukua kutoka huku kutoka huku, kama unatengeneza shada la maua. Yaani ukatafute maua bustani mbalimbali, alafu uzikusanye pamoja, uyakusanye pamoja, utengeneze shada. Kazi yake inakuwa ni ngumu kidogo, na wengine wanaweza kukupinga. Siku moja nilimwambia mtu mmoja, mimi naweza kukutolea sala ndani ya Qur'ani katika vitendo vikubwa vya msingi. Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia imo, kwa sababu Nabii Ibrahim na Nabii Ismaili walipojenga Al-Kaaba, antahira baitia wal wa, unaona rukuu na sijida tayari ushaipata hapo. Warukai sujud, na wenye kurukuu na rukuu na sijida ushazipata tayari kwenye Qur'an. Halafu kule kwenye sura Ibrahim kasema antahira baitia lil walqaimina, kule kasema walqaimina, hakutumia wala akifina kwenye sura Ibrahim, kasema walqaimina, na wenye kusimama. Kwa hivyo utaipata qiyam, ruka, sujud, tayari ushaipata raka. Lakini kazi yake inakuwa ngumu kwenda kutafuta maeneo mbali mbali mbali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiweka moja kwa moja, hii ndio sala yenyewe kama ilivyotakiwa. Haya, walfarqu bado wa ala wajhin, na katika namna ambayo la yabqa mahu ihtimalu tawili, haibaki pamoja naye uwezekano wa kuitafsiri vinginevyo au itakhsisi au kuihusisha. Kwa sababu tena Mtume sallam kesha tafsiri sala, huna namna ya kuitafsiri vinginevyo, ni vile vile alipotafsiri. Kesha tafsiri zaka, huna namna ya kuitafsiri vinginevyo, ni vile vile alipotafsiri katafsiri. Ma baqa ihtimali naskhi, pamoja na kubaki uwezekano wa kufutwa, idha kana hukman far'iyya, ikiwa ni hukumu ya kimatawi, yakbalu tabdila, inokubali kubadilika. Lakini hiyo yote zama za Mtume, akeshakufa Mtume haiwezekani tena hata kufutwa. Alipokuwepo ingewezekana kufuta baadhi ya sheria.